Na wakazi wa maeneo ya Songa, Shur na Jaldesa kaunti ya Marsabit wana kila sababu ya kutabasamu baada ya juhudi zao katika jitihada za uhifadhi wa mazingira kudumisha amani na usalama maeneo hayo kupigwa jeki. Hii ni kupitia shirika la uhifadhi wa mazingira la Northern Rangeland Trust, yani NRT, ambapo kupitia mradi wa hifadhi wa mazingira kwa kusafisha hewa chafu yani almaarufu carbon credit kufadhili hifadhi za Shur, Songa na Jaldesa magari matatu yatakayotumika kwa shughuli za uhifadhi wa mazingira. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa NRT hapa nchini Tom Lalampaa amesema ufadhili wao utasaidia pakubwa katika miradi ya hifadhi ya mazingira kukabiliana na ukame kaunti ya Marsabit kupitia miradi ya maji, kuwapa maarifa vijana, kina mama pamoja na uhamasisho.
Kuja kulaunch magari haya matatu ya kuwakilisha jamii tatu ambazo zinazunguka mlima huu wa Marsabit, na ni conservancies tatu za Marsabit, Shur, Jaldesa na Songa Conservancies. Na sio hiyo peke yake, Your Excellency, hizo magari pia sijakuambia, gari moja imenunuliwa kwa shilingi milioni 6, na pia hivyo hivyo tuko na pesa ambayo tunaita Community Livelihood Fund ambayo ni milioni 10 kila moja kwa kila conservancy.
Na NRT tunapenda kufanya usawa. Tukinunulia conservancy zingine gari, tunanunulia zote. Tukiajiri, tunaajiri kwa zote. Tunajaribu kuleta usawa. Kwa hivyo ile kitu iko Chur Conservancy na ile iko Songa na ile iko Jaldesa Conservancy, yote ni sawa sawa. Kama ni gari ni gari. Kama unapata msaada, tunajaribu kusawasisha, kwa sababu lazima tusawasishe jamii vile tunafanya kazi.
Pesa milioni 10 mnapewa, mumefurahia, mmetoa shukrani, na hiyo pesa mtumie kwa njia nzuri, ile itasaidia wakaaji wa sehemu hiyo. Na hii gari pia lazima itunzwe, lazima iangaliwe vizuri, watu wasitumie kwa njia mbaya. Lazima ilete ushirikiano baina ya jamii yetu.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilisha.